Tuko tayari?
Are we ready?
Ili tuweze kujifunza, nitakuuliza swali
For us to be able to learn today, I'll ask you a question.
ambalo ni la matamko.
That is the declaration of today.
Je, una laana ya wazazi wako au una baraka za wazazi wako?
Do you have a curse from your parents or you have blessings from your parents?
Unanielewa nimesema?
Do you understand this question?
Nakuuliza moyoni mwako.
I'm asking this straight to your heart.
Je, una laana ya wazazi au una baraka ya wazazi?
Which of these you have in your heart? A curse from parents or a blessing from the parents?
Unajibuje?
How do you reply this?
Siangalie mtu mwingine, mimi nauliza roho yako, wewe una laana ya wazazi au una baraka ya wazazi?
Don't look at your neighbor. Check on yourself in your inner man. Which do you have between a curse from your parents or blessings from your parents?
Kuna watu wengi sana ambao wanamtumikia Mungu
There are so many people that are serving God,
na wamekuwa hasa kanisa, na wamekuwa wanamtolea Mungu zaka na dhabihu kwa uaminifu sana.
especially the church, that have been serving God faithfully, both physical or when it comes to offerings.
Lakini kuna jambo ambalo watu wengi hawajalijua
But there is something that majority have not yet known this.
na limesababisha watu wengi kuishi chini ya laana pasipo wao kujua,
And it have caused a lot of people to live under curse without them knowing that.
kwa sababu wamewatenga wazazi wao.
Because they have set aside their parents. They're not taking care of their parents.
Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu.
The book of Ephesians, chapter 6, verse 2 and 3.
Biblia inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
The Bible says,
Hebu sema hii ndiyo haki.
this is the right.
So unajua Mungu ni mwenye.
You know, God is a righteous God.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Tunaenda sawa?
Are we going together?
Anaposema enyi watoto, kila mtu aliye mtu mzima hapa mbele ya wazazi wako wewe ni mtoto.
When the Bible says, speak about children, everyone here, though you may be in age, but you're still a child when it comes to your parents.
Si ni sawa? Hata kama sasa una watoto na hao watoto wamekuwa watu wazima, lakini kama mzazi wako yupo, ama moja ama wote, mbele ya mzazi wako wewe ni nani? Ni mtoto.
Even if you're an adult person, you also have children, they call you your parents, but if your parents still exist, either one or both of them, you're still a child as well.
Na mtoto wako ambao wewe unasema sasa ni mtu mzima, akienda kwa mzazi wako, yeye anamuita mtoto, atamuita mjukuu?
Your child that is now grown, when you go to your own parents, is it going to be a son or a grandson?
Anamuita nani?
It's going to be a grandchild.
Atamuita mjukuu.
It's going to be called a grand.
Hamuiti mtoto wake, lakini mtoto wake ni wewe, si ndio? Sasa angalia, Biblia inasema enyi watoto watiini wazazi wenu. Kwa hiyo kama una mzazi bado yupo, hata kama basi amepita, ndio maana amekuuliza swali, una baraka ya wazazi au una laana ya wazazi?
The Bible says, you children, obey your parents. So that's why the man of God asked, if their parents still exist, are you obeying them? Or if they have passed, which one do you have between blessings or curse?
Mstari wa pili unasema,
Verse 2 says,
waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
it says, honor your father and your mother, which is the first command with promise.
Namba 3, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
It says so that you may have favor and live a long life on the earth.
Mstari wa kwanza unaonyesha haki.
The first verse gives about the right.
Mstari wa pili unaonyesha ahadi ambayo Mungu ameiweka, ama amri mpya Mungu aliyeiweka, anasema ndio ya kwanza.
And there's the second one, it shows the first command that God have given.
Sio ya pili wala ya tatu, ni amri ya kwanza
It's not the second or the third one, it's the first one that have a promise.
yenye ahadi. Ahadi ipi?
What promise?
Mstari wa 3 unasema upate heri
Verse 3 says, it says that you may be well
ukae siku nyingi katika dunia.
And have a long life, rejoice long life on the earth.
Unaweza ukakaa siku nyingi dunia, lakini ukiwa na mateso naomba hata kifo.
You may live a long life, but an atonement life.
Lakini hapa anasema upate heri,
But here he says, so you may rejoice.
maanake upate baraka.
That means you may have blessings.
Mtu mwenye baraka hapati mateso.
A person with the blessings that does not suffer.
Chanzo chake ni nini?
What is the source?
Ni kutii wazazi.
It's to obey your parents.
Huo ndio ujumbe wa matamko ya leo
That is the message of today's declaration that God have given the man of God to speak to his church.
ambao Mungu amenipa aseme na kanisa lake. Na akaniambia ni kweli kabisa kanisa hili limekuwa na nidhamu kubwa.
And he instructed him. He said, surely this church really become obedient.
Ni kweli watu wengi, asilimia kubwa, Mungu ameniambia wanamtolea Mungu zaka na dhabihu kwa uaminifu.
God says majority of the church have been giving their tithes and offering faithfully.
Lakini akaniambia niwakumbushe jambo hili.
But he instructed the man of God to remind this message.
Kuna watu wengi ambao wanatembea katika laana pasipo kujua,
There are so many people that are walking under curse, unaware of it.
ama wameishi chini ya laana pasipo kujua,
Or you have been walking under the curse and you're not aware of it.
kwa sababu wamejitenga na wazazi wao.
Because you have separated yourself from your parents.
Hawawasaidii wazazi wao.
You're not helping your parents.
Sio wazazi wa kiroho, ni wazazi waliokuzaa katika mwili wa damu na nyama.
This is not the spiritual parents, it's the physical, the one that gave birth to you.
Umeelewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Ukisoma kitabu cha kuongezea
If you read the book of Matthew,
Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 4.
Matthew chapter 15 and verse 4.
Na Mungu anapotaka kukuvusha mahali ama uendelee adui asipate nafasi, atakupa maelekezo, na maelekezo hayo yanayokusaidia wewe usitembee katika vifungo.
When God loves someone, He's going to give instruction and He's going to send his message for you able to walk on the right place or path for the enemy not to get opportunity over your life.
Mathayo 15 mstari wa 4 unasema,
Matthew 15 verse 4, it says,
kwa kuwa Mungu alisema,
For God said,
mheshimu baba yako na mama yako,
honor your father and your mother,
na amtukanaye babaye na mama yake kufa na afe.
and whoever curses his father or mother must be put to death.
Umeona ilivyoandikwa?
Have you seen how it's written?
Amtukanaye babaye na mamaye kufa anafanyaje?
Who curses the father or the mother must be put to death.
Maanake hakuna kupona.
That means there is no,
Kufa na afe.
he must put it to death.
Sasa nataka ukumbuke
Now I want you to remember this.
Biblia ilivyoandikwa.
How the Bible is written.
Inapotaja kifo,
When he mentioned death, a spiritual death, and a life death.
kifo cha kiroho, kifo cha kimaisha. Mwanadamu wa kwanza alipotamkiwa kifo
When the first man was at a death,
ilikuwa ni kwenye bustani ya Eden,
it was in the Eden garden.
wakati mtu ambaye alikuwa na mke wake walipokosea.
When the man with his wife went wrong against God, we all know it's Adam and Eve.
Kwa mnajua ni Adamu na Eva. Ilikuwa ni ndoa hiyo, ni mtu na mke wake.
It was a marriage, it was a couple.
Kuna maagizo walipewa na Mungu,
There were instructions that were given by God.
lakini saa ya kuja kupimwa wakakosea.
By the time of a test, they failed the test.
Ndipo kifo kikatamkwa mara ya kwanza na Mungu.
Is then death was mentioned by God for the first time.
Maana Mungu aliwaambia kwenye bustani hii yote ya Eden
Because God told them, in all the Garden of Eden,
kuna mtu anaitwa wa mema, ujuzi na mabaya.
there is a tree called for the good thing and evil.
Anasema msile matunda ya mti huo.
He said, do not eat fruit from that tree.
Kwa hiyo waliuelewa.
So they understood.
Na Mungu akawaambia siku mkila
And God instructed them, the day that you eat, surely you will die.
mtakufa hakika. Ni sawa eh?
Is that okay?
Kinatajwa kifo.
It's death that were mentioned there.
Lakini siku zilisonga, huenda miaka ilisonga, hatujui
But days passed and the years passed. We don't know about that.
wao wamekumbuka ama hawakumbuki, lakini siku zilisonga.
Maybe they remembered or not, but days and years were passing.
Siku moja shetani amekuja kama nyoka,
And then one day, Satan came as a snake
akaanza kusema nao.
and started speaking with them.
Akaanza kusema na Eva, mke wa Adamu.
Started speaking with Eve, the wife of Adam.
Amina.
Amen.
Na mwisho akamtazamisha matunda ya ule mti ambao Mungu aliwaambia nyuma
And then at the end, He showed her the fruit of the tree that God instructed them from the beginning.
kwamba msije mkaja mkala na mkila mtakufa.
He told them, do not eat this fruit, because if you do, surely you shall die.
Alikula hajala?
Did she eat or not?
Na alipokula alikufa.
And when she ate, did she die?
Kifo kinachozungumziwa kibibilia
The death that is mentioned in the Bible,
ni kifo cha kiroho.
it's a spiritual death.
Ndio maana alipokula
That's why when she ate,
na akampelekea mume wake akala,
and they shared it with the husband and he ate,
ushirika wao na Mungu uliondoka.
the relationship they had with God broke apart.
Ndipo wakajiona wako uchi.
And then they saw themselves, they were naked.
Uungu wa Mungu uliokuwa umewafunika ukaondoka.
The presence of God that was covering them departed.
Ndio maana kila mtu akaanza kumuona makosa ya mwenzake.
Is that's why they started seeing the iniquity of each one another.
Na kutoka hapo waliendelea sasa kuzaa watoto,
And from then, they started giving birth to children.
lakini wakiwa na kifo, wakiwa wamefunikwa na mauti, lakini hawajafa kibinadamu.
But they already have a death. They were covered by death. But they did not die physically.
Biblia inaposema
When the Bible says,
mheshimu baba yako na mama yako,
honor your father and your mother,
amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe,
whoever curses his mother or father must be put to death.
anaongelea watu kupatwa na laana isiyokuwa na heri, isiyokuwa na baraka.
He speaks about people being in curse that does not have blessing or joy.
Unaweza ukawa hujafa kibinadamu, lakini umekufa kimaisha, kufa kwa mwili wako, magonjwa, unakufa uchumi wako, unaishi, unaomba hata ardhi ipasuke bora ufe, lakini unatembea chini ya laana kwa sababu moja tu, yamkini uliacha kuangalia wazazi wako.
You may be still alive. Surely you have not died physically. But it's the spiritual death the Bible speaks about. It's the death that you may be living, but a very torment life, sickness, or your life, or nothing is moving, just because you did not honor your parents.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what the man of God is talking about?
Haya ni matamko ya Mungu.
And this is a declaration from God.
Mungu akanifundisha akaniambia,
And God told the man of God and told him,
mzazi anapombariki mtoto wake
when a parent bless a child,
kwa kile mtoto wake anachomtendea kwa kumfanyia mema,
to what the child have done to the parents, to the good deed,
anaweza akampa chakula,
maybe he have fed the parents, or gave something to drink to the parents,
anaweza akamnywesha, anaweza akawa amemvalisha,
or maybe have put dress on the parents,
anaweza akawa tu akapata nafasi hata kukaa naye akachukua muda fulani kuongea naye mazungumzo mpaka wazazi akafurahi.
or maybe just spend a very good quality time with the parents by having conversation, and the parents became happy about it.
Mzazi yule anapomtamkia mtoto wake baraka,
When that parents are blessed that child,
mwanangu, Mungu akubariki.
he say, my son or my daughter, may God bless you.
Hata kama yule mzazi hamjui Mungu wa kweli ambaye wewe unamjua,
Even if that parent that does not know the true God that you and I know,
baraka hizo alizozitamka zitakuja kwako
the blessings that he just spoke, is surely going to follow you.
na hakuna atakayezizuia.
And no one going to stop it.
Wewe hujasikiaga watu duniani wanasema mzazi ni Mungu wako duniani?
You hear people say this in this planet, the parents is the second God.
Na mimi nataka nikwambie mzazi ni mlango la Mungu duniani.
And I want to tell you that your parents is a door of God under the sun.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand this?
Mzazi aliyekuzaa
A parent that gave birth to you,
Mungu amefanya kama lango la maisha yako duniani.
God have made that parents to be a door for you on the earth.
Unaweza ukapita kwenye hilo mlango
You may pass through the door and the blessings, or pass through it with a curse.
na baraka, ama ukapita na laana. Kwa nini?
Why?
Biblia inasema
The Bible says,
mheshimu baba yako na mama yako,
honor your father and mother,
uwe heri,
for you may be blessed,
ukae siku nyingi duniani.
for you can live long life on the earth.
Nani aliyeandika hivyo?
Who wrote that?
Nani?
Who?
Si ni Mungu?
Is God.
Maana yake amempa mzazi kibali kama lango la watoto wake wafanikiwe watoto wake anapowatendea mema.
That means God have given the favor to the parents to speak wherever, blessing to the church, to the children, for them to be successful.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people have understand what the man of God is talking about?
Lakini Mungu akaniambia watu wengi walijitenga na wazazi wao
But God told the man of God, most people have separated themselves from their parents
kwa kutokuwatendea mema.
because they have not done any good deed toward these parents.
Lakini wanakwenda kanisani, wananitolea kwenye madhabahu sadaka zinazonipendeza mimi,
But they do go to church. But they go to church and give a very pleased offering before me.
maana yake zinazompendeza Mungu.
That means it's an offering that pleased God.
Na huku wanasema namjua Mungu,
And then you say, I do know God, fear God.
ni mwaminifu kwa Mungu, lakini wamesahau wazazi wao.
I am very faithful to him. But you've forgotten about your parents.
Ndio maana mateso bado hayaondoki kwako.
That's why you're still under torment.
Mungu ni mwenye haki.
God is the righteous one.
Tumeona mstari ule wa kwanza
We've seen the verse 1
wa Waefeso 6
in the Ephesians chapter 6.
ambao tulisoma, nasema hivi: enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
He said, all children, obey your parents in the Lord, because this is the right.
Na Mungu ni mwenye haki.
And that God is a righteous one.
Kwa hiyo unakuja madhabahuni, unatoa sadaka zako ambazo Mungu anaagiza na kweli unampendeza Mungu, lakini Mungu kwa sababu ni mwenye haki anaangalia wazazi umewaacha.
Surely you have come to the altar with your offering and God have been pleased with how you serve him. But because he is a righteous one, when he looked at you, he saw that you've forgotten your parents.
Bwana akaniambia watakapoangalia wazazi wao
God says once they turn and they start taking care of their parents,
ndipo mtakuwa na kizazi chenye nguvu.
is then they're going to have a very powerful generation.
Maana yake uzao wako na utakuja kuwa na nguvu, maana yake hautakuwa na laana ya wazazi.
That means your generation going to be very powerful because it won't carry the curse of parents.
Na hao watoto watakuja kukuheshimu wewe kama baba na mama.
And those children, they're going to honor you as parents.
Lakini wewe msingi wako kama unawadharau wazazi wako waliokuzaa,
But if your foundation, you look down on your parents,
watoto wako naye vile vile hiyo laana itawapata na wao hawatakusaidia.
the same thing going to happen to you once your children grown.
Wangapi walewa kinasema?
How many people understand?
Lakini utakapofanya hivyo,
But once you do so,
kawatendea mema wazazi wako,
you treat well your parents,
Mungu atalitofautisha kanisa ambalo ni wewe.
God going to distinguish the church that is you.
Atakutofautisha kwa kukubariki, atakutofautisha kwa maisha yako, atakutofautisha kwenye viungo vyako, atakutofautisha kukupa miaka mitimilifu chini ya jua.
He going to distinguish you by blessing you, giving you long life, and they live a different life from other people on the earth.
Wakati ambapo watu wanasema wazee siku hizi hawapo, watu wanakufa kabla ya wakati wao. Sikiliza, wewe fuata amri ya Biblia. Unapofanya kwa uzuri na kwa uaminifu, nataka nikuambie utapisha siku zako katika kufanikiwa na utaishi miaka mingi hapa duniani.
When other people are saying nowadays people die early, no, we don't have old people on the society anymore. Let me tell you, just live according to the Bible, according to the Word of God, then you'll be given a long life.
Hauishi kwa sababu nakula vyakula fulani ambao tumeshauriwa kitaalamu. Hiyo inaweza ikachangia ndio, lakini maisha yako yawe heri na ukae siku nyingi duniani. Maneno hayo hayajasemwa na wataalamu, yamesemwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
We don't live long life just because of a good diet that we can afford, perhaps. No. But the one who spoke about a long life and a joyful life is not doctors, it's God himself.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Bwana akaniambia kuna wazazi wengi wana vilio
And God spoke to the man of God and told him there are so many parents that are grieving
kama vile hawajawahi kuzaa,
as if they have never given birth.
lakini na watoto wao ambao ni wewe unayenisikiliza,
But their children, that is you and I that are listening to this message,
uko tayari kumsaidia mtu mwingine nje, lakini mzazi umemsahau.
you're ready to help someone else, but not the parents that gave birth to you.
Bwana akaniambia hilo jambo ni chukizo mbele zangu.
And God told the man of God that that is undetestable in his eyes.
Ni mapenzi ya Mungu kuwasaidia watu wengine ili upate baraka, lakini angalia usimsahau na kumwacha nyuma mzazi wako aliyekuzaa kukuleta ulimwenguni.
Is it a good thing to help others for glorifying the name of the Lord? But be aware, do not forget the parents that brought you to the world.
Sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Na wengine ndio maana unaona mambo yao yanaharibika, lakini wanampenda Mungu, wanamtumikia, wanajiuliza kila siku na tunaomba nani, lakini angalia kama wamesahau mzazi.
Other people, they see their things have been destroyed. Everything they try to do is being destroyed. Be aware. Perhaps you have forgotten to the generation where you come from. You have forgotten your parents.
Na wengine wana utumishi ndani yao.
Some, they have a calling in them.
Wana utumishi wa Mungu kabisa ndani yao.
They have a true calling from God in them.
Na wengine baadhi ya utumishi huo wameanza kuharibika. Utumishi huo umeanza kuharibika ndani yao. Bwana akaniambia ni kwa sababu moja tu, wazazi wake waliomzaa wanalalamika, wanaona bora tusingezaa. Na kwa sababu hiyo huo utumishi, Mungu ni mwenye haki, ndio maana unapita mahali unapopita.
Some, they have that calling, and that calling is dying day after day. It's shutting down. And the only reason is because God is righteous. Because the parents are complaining. They wish they have not given birth to you because you're not caring of them. So when they complain and God look at it, he shut down the calling because of that command.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand this point?
Unaelewa kitu nasema?
You understand this point?
Kwa wale ambao wanafanya vyema, Mungu aendelee kukubariki.
To the one that they treat well, they do the good deed to their parents, may God bless you.
Wale ambao wale waliojisahau wazazi wao, Mungu anakukumbusha urudi haraka sana kuwasaidia wazazi wako.
To those that forgot that task, please, God is reminding you to take that step once again.
Uwasaidie wazazi wako kwa sababu unayo pesa nyingi ama una uwezo mkubwa, lakini mahusiano na wazazi wako, unajua mzazi hata ukichukua nguo uliyoivaa miaka mingi ukampelekea kwake, bado anaiona ni mpya na anakubariki.
You're not blessing your parents because you're a rich person. You just need to build a very good fellowship or a relationship. You know, our parents, even if the dress you have been wearing several, when you bless them with, for them it's a new one.
Ni sawa si sawa?
Is that okay?
Mzazi ukichukua hata godoro lalio lako lilolalia muda mrefu, ukaenda kununua mpya, ukalifunga lilo vizuri ukampelekea, mzazi si anakubariki?
Our parents, even you take your old mattress, perhaps you've changed, you've bought a new one. You take the old one, you pack it well, and they bless your parents will bless you for that.
Kuna mtumishi mmoja tulikaa naye miaka mingi kanisani,
There is one servant that the man of God knew this person for many years in the church.
aliokokea mikononi mwetu,
He was born again in the hand of the man of God.
tukamlea kama mshirika,
And he was being taken care of, raised.
na huku akitafuta maisha, kufanya vibarua hapa na pale, mpaka akaoa na maisha yakaendelea wakiwa washirika.
And he got married here, working, and life was moving on as he was a member of the church.
Siku moja, nafikiri imepita zaidi ya miaka 5,
And then one day, perhaps maybe it's 3 years ago,
nilisikia moyoni kumuita.
the man of God felt in his heart to call him.
Nilikuwa kanisani, nimekaa nje ya kanisa na nimepunga upepo pale, wao wakawa wanafanya usafi kanisani na shughuli zingine, nikamuita.
The man of God was running some errands out the church, and he was there, he was cleaning the church, and he felt to call him.
Akaja, nikamuuliza, bwana, nataka niongee nawe dakika 2. Nikamwambia sawa. Akachukua kiti akakaa.
He told him, I would like to speak to you for 2 minutes. So he pulled a chair and they sat down.
Nikamwambia, bwana, umesemaga nyumbani ni wapi?
He asked him, where did you tell me that you're originally from?
Maana ni mwaminifu kanisani
Because he's very faithful to the church and very obediently with his wife.
na ni mtiifu na mke wake. Nikamwambia, hebu nikumbushe, umesemaga nyumbani hasa ulikotokea kwenu ni wapi?
He said, please remind me your original, you're from where?
Akanieleza.
And he explained to the man of God.
Nikamwambia, umeenda mara ya mwisho lini?
And he asked him, when was the last time you visited that place?
Akaniambia karibu miaka 10 na kitu.
He said, maybe it's over 10 years.
Nikamwambia hapa Tanga tu, Tanga hapo jenda.
It's in a region called Tanga. It's just here. He said, here, you haven't gone for this all years.
Akaniambia maisha tu bwana.
He said, it's just the way of life.
Nakumbuka hata mama mwingine nilimuuliza hapa, alikuwa naye hajaendaka kwao sijui miaka 10 kitu kama hicho.
The man of God remember asking another lady, and they say it's over 10 years.
Yuko mama. Amekuwa na mume wake alikuwa hajaenda, tukampa hela na baadaye watu hata wakambariki bariki. Namkumbuka pia tulikuwa Ngaramtoni. Wapi?
We were back in Ngaramtoni.
Yuko wapi? Huyo kule.
There she is.
Huyo naye alikuwa hajaendaga, alikuwa hajaendaga nyumbani kwenu miaka mingapi mami?
It's over 10 years as she...
Hebu nisaidie ngapi? Naye alikuwa hajaenda 10.
It's 10 years.
Kwenu ni wapi? Moshi hapa Kilimanjaro.
It is here, Kilimanjaro, and they have not been there for 10 years.
Hata tukitembea polepole na miguu kesho tutakuwa tumefika.
You know, it's a place you can even walk And day and night, and you reach there.
Yaani tukiamua taratibu tu na miguu, si mpaka kesho tumefika jamani.
If we decide it, we walk from now until tomorrow we reach there.
Lakini miaka 10 na amezaa watoto.
But 10 years. And she have children.
Ulikuwa na watoto wangapi kabla hujaenda kwenu mwaka juzi wakati nakuuliza? Maana wewe ni mshirika sasa mzuri, mpigieni makofi. Ni mtakatifu eti ana shida sana.
She had 3 children of back then.
Lakini kivuko hicho alishavuka, si ndio?
She have already won that test.
Ulikuwa tayari umepata Mungu alikujalia matunda uzao mangapi?
5 children.
Matano. Huyu mama ni mtakatifu na ni mshirika hapa. Waliwahi kukaa miaka 10 hajaenda hapa Kilimanjaro, na tayari ndani ya ndoa yake hapa hapa Arusha alikuwa na watoto ngapi?
So that lovely woman, she spent 10 years without visiting the village, and she was here in Arusha, married with 5 children.
Sasa tumwache huyu dada, mama watu.
Forget about this lovely woman.
Nikamuuliza yule bwana, nikamwambia kwenu ni wapi? Akasema kwetu ni Tanga.
He asked this man and he said, I am from Tanga.
Kwa nini hujaenda kwenu?
He said, why have you never visited your home village?
Akasema kwa kweli sina pesa.
He said, surely I couldn't afford the transport.
Nikipata tu ndio hizo zinaenda kwenye mahitaji, mara hamna unga, mara kodi ya nyumba, mara watoto wanatakiwa kwenda shule. Yani haikai baba, haikai.
He says, a little I get, I spend it for rent, for school fees, or food, and so far and so far.
Yani haongei uongo.
He was not lying.
Nikamwambia unajua kwa nini hela hata haipatikani? Na unafanya kazi na wewe ni kijana na nguvu, unajua kwa nini haipatikani?
He asked him, do you know why you're not getting money? Though you're a young man, you work hard, but you're not seeing money.
Nikamwambia hakuna uheri kwako.
He said, there is no blessing over you.
Kuna laana kwako.
There is a curse over you.
Nikamwambia una Roho Mtakatifu umejaa, ndio unampenda Mungu, ndio hata ukifa sasa hivi utaenda mbinguni, lakini ile blessing, ile baraka za duniani hutakuwa nayo my friend. Unaweza kufa kama Lazaro na mbinguni ukaenda na ukaachia watoto wako laana, kwa sababu hakuna heri ya wazazi.
He said, surely you are born again, you have the Holy Spirit, and even if you die today, you may go to heaven. But you have a curse. You're going to let your children under curse, like how Lazarus was a poor man. He died, he went to heaven, sure, but he was very poor.
Nilikuwa ninaelewa ninachosema kwa sababu Mungu alikuwa ananisukuma ndani yangu, kwa sababu miaka iliyopita Mungu alinifundishaga hivyo kwa ajili ya wazazi wangu.
The man of God was explaining this to this man because he knew what he was talking about, because God taught him first some years back.
Mwisho akaniambia sasa nifanyeje mchungaji?
At the end, he asked the pastor, what should I do?
Na mimi nikamuuliza, wewe uko tayari na mke wako kwenda nyumbani kwenu?
And he asked, are you ready with your wife to visit your home village?
Maana ilikuwa zaidi ya miaka 15 hajawahi kwenda.
Because it was over 15 years.
Akasema niko tayari. Nikamwambia nenda ongea na mke wako mkubaliane.
He said, I am ready. The man of God told him to go and speak with your wife.
Akaenda kaongea na mke wake akasema tuko tayari.
They spoke and they both agreed.
Nikatafuta pesa yangu.
The man of God took his cash.
Nikawapa pesa ya kwenda kwao na kurudi na ya kula na ya kuchukua zawadi kidogo kwa wazazi kama watakuwepo. Naambia sasa nenda.
He took a money for them to have a transport to go, come back to eat on the way, and to buy something like a gift to give the parents.
Kaambia mkikuta wazazi wenu,
He said, when you reach to your parents,
maana mmoja mzazi wako mmoja alikuwa amekufaga,
because one of the parents was already passed,
pamoja na kufa hajawahi kwenda,
but even though he have never went there,
anatamani kwenda, hana hela.
he wished to go, but he didn't have the money.
Umeelewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Nikamwambia nendeni, mkikuta mzazi mmoja wapo nendeni, mpigieni magoti, mwambieni awasamee, na mwambie kwa sababu hali halisi ieleze, na wao utaona maneno atakayetamka.
He said, go to the one parent that is remaining. Go and kneel down, explain yourself and ask for forgiveness. And then you're going to hear the word that will come out of the mouth.
Mzazi kama hajakutamkia baraka, ana uchungu na yeye analalamika huko, mlango wa wachawi, mlango wa maajenti unapata nafasi kubwa. Hata kama yule anayejifunza jana tu ameanza uchawi, ameanza uajenti, atakukamata.
When the parents are complaining and you have the curse, all the witches, all the agents of Satan will have a way over you.
Walipoenda
When they went there,
wanaulizia, ameenda na ramani ya zamani akakuta maeneo yale hawapo.
they were asking. He went with the old map, but he found out there were nobody there.
Akaambiwa mama yako naye alishakufaga.
He was told, even your mother already passed.
Akaanza kuulizia, akaambiwa kuna shangazi yenu ambaye alikuwa amebakiaga yuko pale, na ndugu wa baba yako naye yuko pale. Ndio wakaenda hapo.
They were told
Kwao imekuwa ni mahame.
your mother is already gone, your house is now closed, but you have an uncle and there's some relative that are on that place.
Lakini wanasali vuka Yordani, neema ya Mungu iko kubwa.
But they worship here at Vuka Jordan and they have the grace of God.
Lakini wao hawatoki.
But they don't see the way out.
Kwa sababu Mungu aliona sio kwamba wao wanajifanya wataki, lakini ni kifungo. Mungu akanisaidia wakaenda. Nataka nikwambie walipoenda wakaenda wakabaki ni kilio tu, maana ndugu zao wamekufa, ndugu zake wamekufa, amebaki shangazi mtu na baba yao. Ndio wakaenda kupiga magoti kama wazazi, wakawa wanalia wasema huyu mtoto si alikuwa wa fulani, huyu mtoto hii sura yake ndio hii, ndio huyu. Wakaanza kuitana na majirani zamani, ndio huyu fulani. Huyu alikuwa anaitwa Daudi Mbaruku, leo ni mchungaji yuko Iringa.
Amen. So they went there, and as they went to the aunt, and the people started gathering, remembering him. His name was Mbaruku. Then he was just a church member, but today he's a pastor serving God.
Mimi namtaniaga namuitaga captain. Hallelujah.
Amen.
Nataka tu kufupisha.
I want to make this short.
Ilikuwa huzuni sana huko kwao.
It was very sad to the village where they went.
Ambia mwanangu, mmeshindwa kuja hata na miguu.
He said, you couldn't even walk to come.
Hiyo laana ya wazazi mtafanya nini?
Well, what will you do with the curse of parents?
Wazazi wenu wamekufa, wanalalamika, wananungunika.
The parents died while complaining and grieving.
Wakaambia sio kwamba tulipenda.
He said, we did not wish for that.
Na huyu ni nani? Na hawa. Sema huyu ndio mke wangu na hawa ni watoto.
Introducing the wife and the children, they were well received.
Wakawapokea, wakawasaidia kile ambacho mawazo na nini.
They helped them with ideas.
Wakaenda kuangalia makaburi ya baba zao walikolala ndugu zao.
They visited the grave or where the mother and father sleeping.
Tanga hapo.
It's just here, Tanga.
Tanga milimani hapo.
It's in the mountain here.
Walipomaliza wakasema sisi tunataka kuja kumuona mchungaji wako anayekulea.
When they were done, he said, we want to see the pastor that is raising you.
Na wao ni Waislamu.
And they were Muslim.
Akanipigia simu nikamwambia njoo nao.
They called, the man of God told them, come with them.
Lakini wakija wanawakilisha wazazi wao.
But when they come, they're going to represent the parents.
Wakaja wakaona wakasema asante umemlea hata huyu imebaki kama mbegu. Sisi tulijuaga amekufaga.
He said, now we're going to take care of him because we thought he is already dead.
Yaani kifo kinatajwa tu.
Death is just being mentioned.
Mwanaume hajafa lakini cha moto anakiona.
A man is not yet died, but he sees it really.
Na Roho Mtakatifu amejaa ndani yake.
And the Holy Spirit was full in his heart.
Mbinguni utakwenda, lakini kimaisha mzee utatoka.
Heaven, surely you're going to go. But life, you won't see the good of it.
Mungu anakutangazia kwa sababu anakupenda wewe, mtandie mzazi wako.
God declares this because he loves you. Now go and take care of your parents.
Wacha huyo mzazi atamke baraka kwako.
Let that parents speak blessings over you.
Watu wengine tunapookoka
Other people, once we give our life to Christ,
na Mungu akakusaidia maisha ya kumjua Kristo,
and God help you with a life of knowing Christ,
na kwa namna fulani ukaoa huku mjini na maisha yakaenda,
and some way or somehow you've got married and life is going well,
kijijini kule mama yako na baba yako kwa kweli hawamjui Mungu.
and they back in the village, your parents, they don't know God.
Wao wanajua mila za zamani.
They know the taboos or the nature.
Wao wanajua dini ambazo wao wanajua kabisa sio za Mungu.
They know those religions that does not from God.
Hiyo ndio imekufanya asiwe mzazi wako.
Does that change them not to be your parents?
Maana watu wengine wanawadharau wazazi wao.
Because other people, they despise their parents.
Wanasema hawa wachana nao kwa sababu wana miungu hawa.
They say leave them because they have gods. And
Wana washirikina kwa sababu bado wanaendaka kwa waganga. Hiyo inakuhusu nini wewe kama mtoto?
they perform rituals to the witch doctors. That does not concern you.
Inakuhusu nini wewe kama mtoto?
It does not concern you as a child.
Biblia inasema mtu hatachukua dhambi ya mtu mwingine.
The Bible says, a person will never take a curse of other sin of other person.
Kila mtu atahukumiwa kwa dhambi yake mwenyewe.
Every person will be judged by his own sin.
Usihukumu wazazi wako bali watunze wazazi wako.
Do not judge them, but take care of them.
Swala la kuhukumu la Mungu.
The part of judgment belongs to God.
Maadamu amekuleta duniani, wewe usiende kwenye uchawi wake, wewe usiende kwenye miungu yake.
As long as they brought you to earth, do not go to their witchcraft. Do not follow him to their gods.
Wewe fanya mema upate heri duniani.
Do a good deed so you can have blessing under the sun.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe fanya mema upate nini?
Just perform the good deed.
Wengine wanataka mpaka awe na imani kama ya kwake ndio amsaidie mzazi. Wewe nani amekufundisha hiyo Biblia?
Some people, they want the parents to have the same faith that they have for them to help the parents.
Nenda muulize Ibrahimu.
Go and ask Abraham.
Mungu anamuita Ibrahimu.
God was calling Abraham.
Akatoka kwenye boma lao la kina Mzee Tera. Mzee Tera alikuwa mganga wa kienyeji, mpunga mapepo, mtu wa mizimu.
God told Abraham to come out from his father's house, and his father was a witch doctor.
Mnanielewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Nenda muulize mtoto wa Rebeka
Go and ask the child of Rachel
anayeitwa Yakobo, ambao leo tunasema Mungu wa Yakobo.
that his name is Jacob, that today we call the God of Jacob.
Wakati wa vita na ndugu yake waliozaliwa mapacha anayeitwa Esau, mama yake alimwambia Yakobo, nenda kwa kakaangu yuko anaitwa Laban, nenda kakae huko maana ndugu yako anataka kukuua. Ni sawa si sawa? Lakini Laban alikuwa ana miungu, mpunga mapepo, lakini akakaa na mtoto mwenye agano na Mungu akambariki Yakobo akiwa kwa Laban, lakini hakubariki, hakuchukua miungu yake, alimchukua baraka ambazo Mungu alimbariki kupitia Yakobo.
Jacob was told by his mother, go to your uncle Laban. Laban has his own God that he was believing in. And Jacob had the covenant of God. And Jacob was well raised there. He did not take the God that his uncle has. He only remained with the blessings of God.
Kuna mtu ananielewa hapa?
I wish someone get this point.
Miaka ya Yakobo anakaa kwa Laban ambao ni mjomba wake, amekaa kutumikia wale mabinti ili kuwaoa miaka mingapi? Si kumi na ngapi? Miaka 7 7, si 14. Acha ile ambaye alipokelewa hatumjui amekaa miaka mingapi mpaka akawa kijana anayetaka kuoa. Hatujui naye miaka imekaa mingapi. Lakini amekaa miaka yote hiyo, miaka 14 ambayo anataka kuoa, labda tuseme 18 amekaa kwa Labani mpaka Labani akamwambia nikupe mshahara gani mtoto wa dadangu, maana sasa unanitumikia kwa uaminifu na kila kitu kinaenda vizuri, nikupe mshahara gani? Sikiliza, miaka yote 10 na kitu hakuchukua miungu yake moyoni aiabudu. Alikuwa na Mungu wa Ibrahimu baba yake, hata kama alikaa na huyo.
We see Jacob that was raised by his uncle. We don't know how many years. The Bible only tells us for the 14 years that he worked to able to marry the daughter of his uncle. But until his uncle asked him, to what kind of a payment should I give to you? All these years, Jacob have never taken the idols of his uncle. He remained with the God that he knew.
Ndio maana watakatifu wengi wameshindwa vipimo vidogo tu.
That's why a lot of holy people have felt these little tests.
Na saa nyingine kusikiza mafundisho ya upotovu ambayo hawamsikii Mungu really akisema na wao juu ya hayo.
And sometimes they listen to these distorted messages that they don't hear God talking to them through it.
Unaambiwa nuru na giza itakaaje pamoja? Wewe kama ingekaaje pamoja, wewe ungezaliwaje na mama yako na baba yako?
They were told darkness and light does not abide together. If not, how will you have come through your parents?
Nenda muulize Mungu mbinguni kuni kwa nini shetani anaendaga paka kwenye kiti cha enzi kwenda kuwashtaki watakatifu? Na yeye ni giza, anapataje nafasi?
Go and ask God. Because Satan always visits heaven and have discussion with God.
Kaa ufundishwe Biblia na Roho Mtakatifu, ndipo Biblia itakuwa really na maisha yako yataenda.
Sit and allow the Holy Spirit to teach you about Bible, is then you're going to see the benefit of it in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mwingine utakuta mzazi wake anaabudu sehemu nyingine, wewe unaabudu hapa. Kwa hiyo unamtenga mzazi, anasema kwa sababu hana imani pamoja na mimi, kwa hiyo achana naye huyo, ana miungu, wewe na shetani, wana roho. Wewe ndio una roho.
Some they come to this church to worship God, and the parents happen to go to other church or to other region. So they disconnect themselves from them by saying they don't carry the same faith that we are.
Sikiliza.
Listen.
Saa Mungu anapokuruhusu jambo,
When God allows you to do something, you're going to be a testimony.
utakuwa kielelezo. Ukawe kielelezo.
Go and be a testimony.
Yule ndugu alinipigia, anaitwa Daudi Mbaruku, si ni mchungaji leo?
That brother is now a pastor. His name is Daudi Mbaruku.
Yuko mkoa ngapi sasa? Sasa yuko mkoa wa Njombe na huduma inaenda safi.
Now he's in Njombe, he's serving God very well.
Alipomaliza ile amekuja, anasema bwana sasa pastor, nikamwambia wanang'ang'ana, anasema wamefurahi sana waje muone hata huyo mchungaji ambaye amewatunza, maana si walijua nimeshakufa.
Nikamwambia waambie waje, lakini unajua ni Waislamu. Nikamwambia hao ndio hata wazazi wangu bado kule wengine ni Waislamu, waambie waje hapa.
So his family followed him. They said, we want to see the pastor that is raising you. And he said, you know, pastor, my family are still Muslim. And Bishop told him, it's okay.
Hivi wewe una ukakasi na dini ya mtu?
Bring them. Do you have any problem with someone's religion?
Wewe una ukakasi na dhehebu la mtu?
Do you have any problem with it?
Hivi unapambana na dhehebu, unapambana na Yesu na shetani?
Are you fighting with the religions or you're fighting with Satan?
Vinginevyo utakaa kiti na mmoja hata kwenye chuo huwezi kukaa kiti na mtu mwingine wa imani tofauti, unasema hey, huyu ni shetani, ni shetani. Huyo ni mwanadamu.
Otherwise, you won't be able to share places to sit with other people. You're going to say, yeah, they don't have the same faith I have.
Na
Those are just human beings.
acha niende polepole kwa sababu mtafsiri wangu naye anataka aeleweke vizuri taratibu. Mungu yupo, lakini nataka niwaambie,
But I want to tell you,
usimtenge mtu kwa sababu ya kibao cha dini yake. Mtenge mtu kukutana naye kwenye ulimwengu wa roho.
do not love people because of their religion. Love people once you understand them spiritually.
Takaa na mzazi wangu, takula naye, takunywa naye, lakini nikikaa ulimwengu wake wa roho kama hujakaa vizuri.
You're going to abide with your parents. You're going to eat with them, drink with them.
Sikiliza, Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nitafight, nitapiga hiyo roho, atakaa vizuri upande wangu na Yesu atatukuzwa.
But once you have some things that are not okay, Jesus is given authority. I'm going to fight with that spirit spiritually, but physically we'll be okay.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Kwa hiyo akaleta wale mashangazi, akaleta wajomba, wakaja. Si ndio mke wangu? Si walikuja?
So he brought all the relatives.
Baruki alipoenda nyumbani kwao, si walikuja nao ndugu? Walikuja.
They came and they were well received.
Tukawapokea. Na kwa sababu hatukuwa tumenani sana, hatukuwa tumepanuka sana, tukatafuta namna utaratibu tu, tukaweka mahali vizuri, wakala, wakanywa, wakafurahi. Wakasema ndio mchungaji, jamani, hata kama sisi hatuna imani kama kwenu, lakini jamani huyu ni mtoto wetu, mtunzeni. Kaambia ndio maana mmemkuta salama. Mungu ambariki. Baba tumembariki eti. Tumembariki. Kaambia amefanya vizuri kwa niaba ya wazazi walioenda mbinguni, waliokufa. Usiwaambie wameenda jehanamu, mwambie wameenda mbinguni.
So they brought them, and the pastor took a very good care of them. They were very happy. They said, we blessed him, and they said, it's okay. It's good to bless a child.
Mwingine anataka kusema, unataka kusema uongo, kwani niliambiwa wameenda wapi? Wewe uliambiwa wameenda wapi?
And they say, the parents is already dead. They say, okay, they went to heaven. Do not tell them that they went to hell.
Watu wanaendaga mbinguni.
People goes to heaven.
Kama hawajatenda mema ndio watajua wataenda wapi. Mimi sijui, Mungu anajua wanaenda wapi.
Now, if you're not righteous, then God himself decide where you go.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand this point?
Baada ya muda Mungu akaniambia wachague wawe mashemasi maana ni watumishi wangu. Baada ya muda jamaa amepata wito tena, hajawahi kuvuka hata kwenda Babati, lakini akavuka kwenda, amepita Morogoro, amepita Iringa, amekwenda mkoa wa Njombe. Leo ni pasta wetu anatuwakilisha huko.
Amen. After some time, God appointed them to be ushers in the church, and then time after that, God appointed them to serve the Lord. Now he's a pastor in Njombe.
Hallelujah.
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 Kuna kipindi kulikuwa kuna njaa sana.
There was a time that there was hunger.
Kwa njaa sana. Ilikuwa 2004.
It was 2004.
Mvua haikunyesha. 2003, 2004. Nakumbuka? Hata ng'ombe nyingi huku Kilimanjaro, Longido, wapi zilikufa, si ndio?
It did not rain for some time, and the cows and cattle were dying because it was very dry.
Kwa na njaa.
There was a severe famine.
Mkoa nilikotoka mvua haikunyesha kabisa.
The region that the man of God is from, it did not rain at all.
Kwa hiyo watu wengi wakasambaa kwenda kutafuta kazi, vibarua wapi, ili wapate chakula.
A lot of people were going here to there to find work for they could afford to buy food.
Mungu akaniambia mpelekee mama yako chakula.
And God spoke to him and told him, go and buy your mother food.
Na saa hiyo nimeanza uchungaji na miaka miwili.
And that moment, he was already a pastor of 2 years in ministry.
Nikamwambia Mungu ukinibariki
He said, God, if you bless me,
nitaenda.
I will go.
Haijaisha siku mbili akaja mtu mmoja alikuwa anafanya kazi Tanaba.
It took 2 days. One person was working in Tanapa, came.
Akaletea bahasha yake, ananiambia Mungu amemwambia aniletee hiyo bahasha.
He brought an envelope instructed by God to bring to the man of God.
Tulipofungua tukaona ni hela nyingi kidogo.
When they opened, they saw it was quite heavy cash.
Zinanitosha kwenda na basi na kurudi.
It was enough to take transport all the way and back.
Ndio nakumbuka nilipanda basi moja inaitwa Karimu Bus Service.
That back then, the bus was Karim.
Nyinyi mnakumbuka mabasi yanaitwa Karimu nyinyi?
Mama tukaenda sokoni akanunua debe la mahindi.
So they went to the market and bought 2 buckets of maize.
Debe mbili, ilikuwa debe mbili mahindi. Na vimboga mboga vinyanya nini, akasaga. Sema nenda na unga, nikamwambia haya.
And he powdered it and he went with the flour.
Ingine nikagawa nikaacha nyumbani hapo naye wapate mlo.
And the some he left to the family for they could also eat.
Kwa hiyo kwa sababu nauli yenyewe ndio hiyo hiyo isije kaibiwa, watu walikuwa wajanja wajanja. Kwa hiyo nikavaa bukta ndani na suruali juu.
So he was very taking care of protecting the transport for people won't steal it, because it was the only he had.
Wengine nawakumbusha, na wewe si ulikuwa na hivyo hivyo bwana, watu sipanyesha. Hivi hivi watu kulikuwa na vivishoka huko mjini huko wanakunyang'anya.
We used to have robbers that could just sneak into your pocket.
Mungu anajua watu wanakotoka bwana.
God knows where people from.
Kwa hiyo anachukua ile suruali ambayo imebanabana na kabukuta Kenya nani huku, una ile ambayo imeisha nimekata hapa unavaa. Hiyo hiyo ndio unaweka hela ndani huko.
So he was hiding the money and they put another trouser on top of it.
Alafu unavaa ingine huku. Kwa hiyo hata akikusearch huku hapati kitu, iko huku.
So when they tried to sneak to his pocket, they couldn't find anything.
Maarifa yataongezeka.
Knowledge must grow.
Nyakati za mwisho au nyakati za njaa.
It is a time of hunger. Knowledge must.
Nikapanda karibu, wanajaribu unajua zamani watu hawakai kama sasa kistaarabu. Siti zimejaa, unasimamishwa na dereva, wewe kwa nini umezidi kwenye gari? Ilikuwa hamna. Wale waliowekwa katikati tu mnaoshikilia mwamba hapa juu ni wengi kuliko waliokaa.
Now the bus was full, so he was standing.
Kwa hiyo basi likienda hivi mnalisaidia basi.
So as you know, when you're standing on the bus, it's not comfortable.
Nilipandaga gari mwaka mmoja, gari ikienda mnakanyaga wote breki. Unafinya. Maana mpaka ukifika umechoka kuliko dereva. Wengine amepanda na mzigo wake haweki kwenye keria, maana zimejaa. Keria ya ndani imejaa nje hiyo. Wewe unatembea nao.
Some are carrying their luggages inside the bus.
Afadhali Mungu analeta maarifa, ameongezeka na ushindani wa biashara nao unasaidia.
Now the technology and the life have changed. The competition of business have caused us to have a lot of transport or in every kind.
Na ilikuwa njaa kweli.
It was a very severe famine.
Nikafika kwenye kituo nikasimama.
So when he got there,
Ombi langu lilikuwa ni kwamba
his prayer was,
Mungu, kama inawezekana gari hili likachelewa njiani lifike usiku sawa,
God, if it's possible this bus to be late to get there at night,
lakini nikifika mchana basi nizunguke na nguvu yako watu wasinione, maana ni njaa, mtu yuko tayari hata akufuate umpe hata kidogo, hata unga wa uji wa watoto.
but if I get there in the day, please cover me, for nobody will see me because it's a famine. Everybody would like to follow to ask just a little of it.
Tena siku hiyo gari ndio ikafanya haraka kufika.
Now that day the car was working and they got there very early.
Nikasema ya maombi ilikuwa sio yenyewe haya.
He says this prayer was not the one.
Huenda kuna watu wengine wanaenda mbali, sasa mimi naomba gari ichelewe.
Maybe other people are going far, so he was stopped by the bus.
Nikashuka barabarani, nikashushiwa na mzigo wangu wa debe mbili.
He was given his 2 buckets of flour and another bucket that he was carrying.
Na kangine imeshikilia hapa. Nikaangalia barabara ya kushuka ni kama kilomita 6 kwenda nyumbani kwetu kutoka barabara kuu.
It's like a distance of 6 kilometers from the main road.
Nikaweka mzigo hapa.
So he took the luggage on his back.
Nimepita njia yote sijakutana na mtu hata mmoja.
All the way to 6 kilometers, he did not meet anybody on the way.
Najua maboma ya kina fulani nasema watatokezea, ni Mungu wangu nisaidie.
He know houses of people. He thought they're going to appear, but no, they did not see him.
Sioni hata mtu.
He didn't see anybody.
Nikasema wamekufaga wote au wapo?
He asked himself, are they dead or alive?
Nilipokaribia karibu na nyumbani kwetu, hakuna mtu nyumbani.
When he approaches his house, there was nobody in the house.
Amebaki mama yangu mzazi.
It was only his mother.
Kumbe yeye ameniona yuko kwenye pario anavunja vunja vikuni vichache, ametwanga wanaita ni kisamvu, hiyo nini? Muogo mpira.
Kisamvu.
Ili ale Basi hana namna.
He was preparing some veggie to cook and eat, only plain vegetable.
Sasa akaniona.
And he saw his son coming.
Akaangalia huyu mtu wa wapi mchana huu anatembea na mzigo huu, jamani hajanyang'anywa.
He said he's in the middle of the day and the people have not taken the luggage that he's carrying.
Sasa kuna kabarabara kanapitaga kanaenda kwenye mitaa mingine. Sasa mimi nikakatiza kwenda kwetu. Alipoona anaenda kwetu akajua huyu ni mtoto wake, akakimbia kuja.
So the mother saw him coming.
Anakuja.
He ran to welcome him.
Mungu akitaka kukufundisha
When God wants to teach you, He's going to teach you, even if you don't want.
atakufundisha hata kama hutaki. Maana ana nguvu juu ya ufahamu wako.
Because he has power over your mindset.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo nikafika.
So he arrived.
Mama akasema ni wewe mwanangu.
The mother said, is it you, my son?
Amekonda mama yangu.
He was finished.
Kaambia ndugu zangu wa kwanza, akasema si wameenda kutafuta kibarua, wana mwezi sijawaona. Wewe unakula nini? Akanionyesha.
He said, where is my brother? He says, they are not here. It's more than a month. He asks the mother, what do you eat now? He said, he shows a vegetable to his son.
Watu wengi hawapendagi nitoe ushuhuda wangu maisha yangu. Lakini ninapotoa ushuhuda nguvu yangu inakuwa kubwa kuliko unavyofikiri na akili yako.
Most people don't like when the man of God testify about this life. But when he testify, always God elevates him to another level.
Ndipo utajua mtu huyu ametolewagwa wapi.
Is then you will understand where God took him from.
Hallelujah.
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 Nataka nimalizie.
You want him to finish this testimony?
Ndio mara ya kwanza mama yangu kunikumbatia namna hii.
It was the first time the mother embraced him.
Sisi ukishakuwa kijana mkubwa ukabalehe,
In the tribe he's from, once you're grown,
mzazi wake hawezi kukukaribia kukukamata.
your parents cannot approach you if you're a female or a male child.
Na wewe huwezi kumkamata mzazi wako.
And you cannot approach or embrace your mother.
Unajua asili ni kitu kibaya sana.
You know that is a nature. It's very bad.
Lakini siku hiyo mama yangu akanikumbatia pap.
But that day, his mother embraced him.
Akanena kwa lugha ya nyumbani ya asili akinitamkia baraka.
He spoke in the tongue of his mother tongue by blessing him.
Akisema hata dakika ya mwisho ambaye alikuwa anajua baada ya siku mbili tatu huenda akafa, lakini Mungu amemleta kama malaika, huyu ndio mtoto wangu, mbariki na uzao wake, hata kama ana maadui watajipanga wangapi, Mungu naomba maisha yake yawe kielelezo, maana amenikumbuka wakati ambapo sikujua.
This was the prayer of his mother. God, I thought in 2 or 3 days I'll die. But you brought my son like an angel. It doesn't matter how many enemies he may have. Fight them and blesses his generation. Make him a testimony.
Ngoja nikwambie, labda vitu vingine hujajua kwa undani.
Let me tell you. Maybe you have not yet understand this in the...
Unamkumbuka Isaka
Do you remember Isaac?
wakati anamwambia pacha wake Yakobo, alikuwa anaitwa Esau, anamwambia nenda ukawinde, ukatafute mawindo, na kisha ukishayapanda njoo tengeneza chakula kile kizuri nikipendacho, nile, roho yangu ikubariki.
When he was talking to his twin brother, he said, go and hunt. He was told by his father, go and hunt, find an animal, kill and cook, bring a table for me. Let me eat and rejoice, and once I am happy and satisfied, I'll bless you.
Watoto wengi, na sisi mojawapo ni watoto, kama wazazi wako bado wako, sikiliza, hatujajua namna kugusa hawajajua namna kugusa roho za wazazi ili mzazi atoe baraka. Baraka ni kitu kinachotoka rohoni, sio kitu kinachotoka mdomoni. Watu wengi wanakuambia Mungu akubariki, Mungu ni maneno tu kama salamu, lakini kuna saa unaweza ukagusa kitu kwa mzazi akatoa baraka kutoka kwenye moyo wake.
Most children, they don't understand this. Blessing is not what comes from the mouth. It comes from the heart. And a lot of children, they don't know how to touch that heart for its blessing to come out of it.
Ni sawa si sawa?
Is that okay or not?
Hajasema mdomo wangu mbariki, asema roho yangu ikubariki. Si ndio imeandikwa hivyo watumishi?
He did not say, let my mouth bless you. He said, my heart will bless you.
Ni sawa, ni sawa si sawa?
Is that okay?
Ili roho yangu ifanyeje?
For my heart to bless you.
Pamoja na kwamba ilikuwa imeandikwa mtoto mdogo atakuwa mkubwa, mkubwa atakuwa mdogo, si ndio eh?
Though it was written that the young one will be the elder and the elder will be the young one.
Lakini angalia Yakobo alipopeleka ile chakula, mzee akala kile chakula kwa msaada wa mama yake, akala ile baba Isaka akala chakula ambacho roho yake nataka. Angalia akambariki nani?
Yakobo. Alipombariki akamaliza na kumtamkia baraka. Angalia, alipokuja Esau alimbariki, si alimwambia mbona nimetoa mbaraka? Maanake roho yake kile kilichotoka ndani ndicho ambacho kimemwendea Yakobo. Hata kama huyo mwingine alikuja nyuma, zimeshaondoka.
When Jacob prepares a table for his father Isaac, and he ate and he was blessed indeed. When his twin brother came, the father told him, what I have, it's already gone to your brother.
Ndio maana angalia sawasawa na Waefeso 6 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3.
That's the reason. Ephesians chapter 6 and verse 1 to 3.
Wale watu wakaja kawa heri, Yakobo akaja kawa heri,
Those people became blessed. Jacob became a blessed man.
na kisha akakaa miaka mingi duniani.
And then he lived many years under the sun.
Wewe unacheza na mzazi wako kwa sababu unamuona ni wa kijijini, ni kama hata kumtambulisha kwa watu hutaki, unamuona kama amepitwa na wakati kwa sababu amekaa kama waya za stima zilizo katika.
You're just taking easy with your parents, you don't care.
Hata kama amekaa kama kona ya Ngananaro, madam amenizaa, huyo ndio beautiful woman.
It doesn't matter the appearance of the woman that gave birth to you. As long as is your mother, she's the most beautiful woman on the earth.
Mungu haangalii maungo, Mungu haangalia roho ya mtu iliyomleta mwanadamu duniani.
God does not focus on the appearance, he focuses on the soul that brought that man on the earth.
Mzazi ambaye alinilea hajaniua, nimetoka ng'aa ng'aa, hakuniua, halafu leo ni mdharau.
A parent.
Hata kama hana macho, akiniambia nilambe hata macho nitamlamba.
A parent that brought me on this earth, that he did not kill me when I was in the stomach, or when she gave birth to me, he raised me. Even if he doesn't have eyes, lose sight, when he say, please kiss me or touch my eyes, I'll do so because she is my mother.
Moyo wako ukiwa na shida ndio utaona shida ya mtu mwingine.
Once your heart have problems, then you see problem to other people.
Moyo wako usipokuwa na shida utampenda mtu mwingine.
When your heart doesn't have any problem, you're going to love everyone.
Moyo ndio na shida.
It's the heart that carries problems.
Moyo wako umetengenezwa kitu kingine.
Your heart have made with something different.
Mama yangu akanibariki.
His mother blessed him.
Kumbuka hajavaa nguo kusema mwanangu sasa anakuja kutoka huko mjini, kwa hiyo naenda kumpokea, ngoja nivae nguo nzuri nzuri. Sikiliza, yuko nyumbani kwake na ni njaa, nimemkuta sijui ana vinguo viwili vimevikaa tu, amekaa kaa kama nani. Lakini akanikumbatia. Sikiliza nikwambie siri moja, usiku nimelala.
Remember, when the mother embraced him and blessed him, when he was sleeping in the middle of the night,
Kwanza alipomaliza kunibariki,
when she was done blessing him, they cried.
tukalia hapo we. Kuja kushtuka akasema, kumbe mzigo uko nje, tukakimbizana ndani.
When they remember, the flowers outside, they carried all the way inside the house.
Sema amina kama unaelewa.
Say amen if you get this.
Usiku nimelala.
When he was sleeping in the middle of the night, and it was not a good house.
Na nyumba ilikuwa hakuna nzuri. Mama amelala chumbani, mimi nilala pale sebuleni.
The mother was sleeping in the bedroom, and I was sleeping in the living room.
Nyumba yenyewe ni ya tembe.
It was a local house.
Mungu hajali mazingira yako.
God does not care of the circumstance.
Mungu anajali unamwelewa.
What he cares, do you understand him?
Mwenye kukutoa step moja kwenda ya pili na ya tatu ni Mungu.
The one who gives the first, three, and third step is God himself.
Kwa hiyo hajalishi na mazingira ulionayo sasa.
No, he doesn't care the environment you're in right now.
Mungu anaangalia uwezo wako ambao ameweka pale mbele.
God cares of the potential that he have placed us before you.
Kwa hiyo nikaota ndoto.
So he had a dream.
Nikaona mama yangu ananibariki.
He saw his mother blessing him because his father already died many years ago.
Maana baba yangu alishakufaga miaka mingi. Wakati ananibariki, nilimuona, sijui ilikuwa ni malaika au ni Mungu mwenyewe.
When the mother was blessing him, he saw maybe an angel or God himself.
Alisimama pembeni.
He was on the side of the mother.
Wakati mamangu ananibariki, kumbe yeye amesimama pembeni.
When the mother was blessing him, the angel or the God himself was just beside her.
Alafu akaniambia, angalia hicho kitu.
And he told him, see what is happening.
Aliponiambia angalia, sijui kwaje, nikawa naangalia kwenye utosi wangu.
It's a dream. So he able to see his crown.
Wakati mama yangu ananibariki,
When the time the mother was blessing him, he saw smoke coming out from his brain.
nikaona moshi unatoka. Yaani moshi kama tanuru unatoka.
Like a tunnel, a fire like a tunnel was coming out.
Alafu akaniambia, nimeondoa laana ya wazazi wako kwa sababu umembariki baba yako, mzazi wako amekubariki.
And he told him, I've taken out the curse of parents because now your mother have blessed you.
Kuna kitu kinaitwa laana ya wazazi.
There is something called the curse of parents.
Kwa maana Biblia inasema mtukanaye babaye na mamaye kufa na afe.
Because the Bible says whoever curses the mother or father must be put into death.
Maana yake usipomtendea mema ni kama umemdharau, ni kama umemtukana. Kwa hiyo mauti inakuwa juu yako.
Because if you don't treat them well, it's as if you have cursed them. So death's going to be over you.
Haiondolewi kwa waganga wa kienyeji,
It does not be taken away from witch doctors.
haiendelewi kwenda kufanya zindiko, inaondolewa kwa mzazi kutamka baraka juu ya maisha yako.
Or you can't perform ritual to take it out. It be taken away by your parents speaking blessing over your life.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Nataka nikuachie neno hili jioni ya leo.
I want to give you this word this evening.
Hii ni matamko ya Mungu aliyonipa.
This is a declaration that God gave the man of God.
Nenda ukawanyweshe wazazi wako.
Go and give water to your parents.
Nenda ukawalishe wazazi wako.
Go and feed your parents.
Nenda ukawavike wazazi wako.
Go and dress your parents.
Nenda ukakae nao kitako, ongea na wazazi wako.
Go and spend time with your parents.
Hata kama hali yako ni mbaya, pamoja na kumuomba Mungu aliye hai,
Even if your situation is not improving, even you pray from the living God,
pata nafasi, nenda kakae na mzazi wako.
take a chance and go sit with your parents.
Hata kama yuko kijijini, yuko mbali, yuko karibu.
It doesn't matter the distance.
Anza, hata kama yuko mbali, anza kuongea naye kwa njia ya simu kama inawezekana.
Even if they first start talking to them on the phone,
Mweleze situation nzima unayepitia katika maisha yako.
explain yourself to them.
Ndipo utaona mzazi wako mwenyewe anaanza kusema, Mungu msaidie mtoto wangu.
And then you see your parents will start praying by saying, God help my child.
Mungu akubariki mwanangu.
God bless you, my child.
Hata kama hamjui Mungu kama wakwako, lakini matamshi yake anapotamka hakika yatabadilisha maisha yako.
Even if he doesn't know the God you worship, but the word he's going to speak is going to change your life.
Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa amani akubariki sana.
Thank you for listening. And the God of peace may bless you.
Hallelujah.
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 Naomba usimame kama unaweza.
Please stand.
Kuna wagonjwa ambao ni miongoni mwetu kanisani, wamekaa muda mrefu, washirika ni wagonjwa,
There are church members that have been here for a long time, but they are sick.
lakini ni washirika waaminifu,
But it's a very faithful members.
na wengine wanapita kwenye taabu mbalimbali.
And some are passing through hard things.
Mungu ameniongoza siku ya leo.
God have instructed the man of God today
Kanisa, Mungu ameniunganisha na wewe katika ulimwengu wa roho.
that you're connected with the man of God spiritually.
Kwa wale ambao ni wagonjwa, Biblia inasema katika Mathayo sura ya 18
To those that are sick, the Bible says in the Matthew chapter 18,
mstari wa 19 na 20, walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo hapo katikati yao.
verse 19 to 20, when more than two people gather for my name, I'll be in the middle of them.
Na Mungu akaniambia, leo utawaombea wagonjwa ambao ni wa kanisani,
And God spoke to the man of God. Today you're going to pray for the sick people that are members of the church, that have been there for a long time.
ambao wamekaa muda mrefu na wengine wana mateso.
And some are being tormented.
Bwana akaniambia uombe kanisa, uombe kwa moyo.
And the God told him, pray from your heart.
Mungu haangalii muda mrefu wa maombi au muda mfupi wa maombi,
God does not focus of the time that you take to pray.
lakini anaangalia moyo wako unapomaanisha.
But he look the meaning that you rise with your prayer.
Na Bwana akaniambia atawaponya washirika wote ambao wamepita kwenye mateso magumu kwa muda mrefu kwa maombi ya kanisa.
And God says He's going to heal the people that have been sick, the members that have been sick, by the prayer that will be done by the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko tayari?
Are we ready?
Kumbuka Mungu amekuunganisha pamoja na mimi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapoomba Mungu anakusikia kama ninavyoomba mimi.
Remember, God have connected us with the man of God is spiritual. So once we pray, God will listen to our prayers.
Na omba kwa moyo.
Pray from your heart.
Na kwa sababu limeruhusiwa, uungu wa Mungu uko hapa. Haijalishi wale washirika wamekuja hapa au hawajaja, au na mtu mwingine ambao sio mshirika hapa lakini ana mateso, utapita hapa mbele wakati kanisa linaomba.
Remember, it's allowed. So the presence of God is on this place. So the people that are here that are sick or maybe they are not here, God going to see them through.
So unakumbuka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12,
Remember the book of Acts chapter 12.
Petro akiwa gerezani,
When Peter was in jail cell,
Biblia inasema kanisa likaomba Mungu.
the Bible says the church prayed to God.
Walikusanyika kwenye nyumba ya mama moja.
They gathered to one lady's house.
Lilipoomba, Mungu akatuma malaika kwenda kumfungua Petro gerezani.
When they prayed, God sends the angel to go and set free Peter from jail cell.
Maana kina Petro wenyewe ndio walikuwa makuhani.
Because Peter was an apostle.
Kwa hiyo wao ndio walitakiwa waombe.
So they were supposed to pray.
Lakini kanisa ndio likaomba kwa juhudi.
But the church prayed Diligently.
Mungu ameruhusu kanisa leo uombe kwa wale wenye mateso, naye Mungu atajitukuza ili ujue kanisa ni mali ya Kristo na Mungu huwa anajibu maombi.
Now, God have approved for the church to pray together for the people that have torment. For you understand the church belongs to God.
Ninaamini umenisikia.
I believe that you have heard this.
Ninaamini umenielewa.
I believe you've understand.
Haijalishi tutaomba dakika 3, dakika 5 au muda gani, Mungu anachoangalia ni kile unachomaanisha.
It doesn't matter we're going to pray for 2, 3, or 5 minutes. God is going to look how much we mean it.
Na wewe unayenifuatilia, haijalishi shida ulionayo au mateso ulionayo,
And to you that you're watching the man of God, it doesn't matter the problem or torment you may have.
wakati kanisa linakwenda kuomba,
As the church is going to pray, be ready to receive your miracle.
kaa tayari kupokea muujiza wako. Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo na wewe kama uko hapa ni mara yako ya kwanza, ya pili, unakuja kama ni mgonjwa hapa, na wewe wa kanisani kama uko unakuja hapa, hata kama hujaja kanisani, maada wewe ni wa kanisa hili, mahali popote ulipo, Mungu anakwenda kukufungua.
And if you're here and you're sick, step forward. And if you're not here, as long as you're connected to this altar, God going to deliver you.
Kanisa, nyosha mkono wako juu ya watu hawa.
Church, raise your hands upon these people.
Nyosha mkono wako tu.
Raise your hands.
Tumruhusu Mungu akutane na haja za watu hawa.
Let us allow God to meet the needs of the soul of these people.
Maana watu hawa ni mali ya Mungu.
Because these people belong to God.
Na haya yaliyotokea, hata kama adui alikuwa anakusudia mabaya, Mungu ageuze kuwa mema.
And to what the enemy have intended, let God turn it to good.
Omba kumaanisha kutoka moyoni.
Pray a minute from your heart.
Omba juu ya uzima.
Pray for the health.
Kataa mateso.
Refuse torment.
Kataa magonjwa.
Refuse sickness.
Kataa vifungo vya kila namna.
Refuse all kind of chains.
Kisha achilia uzima.
Then release life and the protection.
Achilia ulinzi. Omba.
Pray.
Omba kanisa la Mungu.
Pray the Church of Christ.
Tamka uzima juu yao.
Declare healing over them.
Tamka kufunguliwa juu yao.
Declare deliverance over them.
Tamka kuwekwa huru juu yao.
Declare the freedom over them.
Biblia inasema kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro
The Bible says the church prayed for Peter when he was in prison.
akiwa gerezani. Kanisa likaomba kwa juhudi.
The church prayed diligently.
Hata Mungu akatuma malaika, magereza likafunguka
And God sends the angels and they free the prison.
na Petro akatoka gerezani.
And the Peter came out of the jail.
Omba kila gereza litoke kwako.
Pray for every jail to come out of you.
Kila kifungo kilichofungiwa kitoke kwako.
For every chain that is chaining you to depart from you.
Kanisa, omba watu wafunguliwe kutoka gerezani
Church, pray for the people to be delivered.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ's name, the living God.
Uwe mzima kutoka sasa.
Be healed from this moment.
Kila kilichowekwa mbele yako, gereza lolote linavunjika, uwe mzima kutoka sasa.
Every chain and prison that was standing before you is breaking apart from this moment.
Gereza lolote linalokutishia mauti kwenye mwili wako liondoke kutoka sasa.
Every prison that is threatening your life with death is leaving from this moment.
Magereza lolote lililoingia kwenye tumbo lako liondoke kutoka sasa.
Any prison that is got into your stomach to depart from this moment.
Chochote kilichotamkwa kwamba kitakuwa mauti kiondoke kutoka sasa.
Anything that was uttered to you to become death, it's leaving from this moment.
Chochote kilichopitishwa kwamba ni mauti iko kwako iondoke kutoka sasa.
Anything that was sent to you as a death, it's leaving from this moment.
Nasema gereza lolote la mauti liondoke kutoka sasa.
I'm speaking to any prison of death to depart from this moment.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Gereza la kansa.
A prison of cancer.
Gereza la kansa inayosimamiwa na mauti, ninakuamuru wewe mauti, ondoka kwenye kansa.
A prison of cancer that is being supervised by death. I command you, death, depart From the cancer.
Ondoka wewe kansa.
Depart, you cancer.
Ondoka wewe kansa.
Depart, cancer.
Ondoka wewe kansa.
You cancer, depart.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ulioshikilia kinywa chake.
That you're holding his mouth.
Kinywa chako kina shida.
You have holding their mouths have problem.
Kinywa chako kina shida.
Your mouths have problem.
Kinaharibu meno yako.
It destroy your I command that prison that's sitting in your teeth to break from this moment.
Ninaamuru hilo gereza lilokaa kwenye meno yako livunjike kutoka sasa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kila kilichokaa uvimbe, uvimbe kwenye tumbo, uvimbe kwenye tumbo, uvimbe kwenye ini, uvimbe kwenye ini, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatamka uzima, ninatamka uzima.
Every tumor, every tumor in the stomach, tumor in the stomach, tumor in the liver, tumor in the liver, by the authority of the name of Jesus, I declare healing. I declare healing.
Vimbe yeyuka, achilia uzima na usaa utoke
Tumor declared. I release healthness. And every deadness could come out.
na uzima uingie ndani yako kwa jina la Yesu.
And the healing to get in. In Jesus' name.
Na kila mahali walikokufunga, walipokufunga kwa miungu, kwa mizimu, kwa uchawi, kwa uganga, kwa jina la Yesu, kila kifungo waliofungia nafsi yako, waliofungia ndoa yako, waliofungia kiuno chako, asema achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu.
And everywhere that are tying you, that are tying you, they, by gods and idols, by witchcraft, by witch doctors, in Jesus' name, every chain that they're chaining your soul, they're chaining your marriage, chaining your wealth, I say let go, let go, let go, let go, let go, in Jesus' name.
Kuna mtu amefungwa anavuta sigara
There's someone is in chain of smoking.
na imekuwa inakuletea shida muda mrefu.
It's been bringing you problem for a long time.
Unatamani kuacha lakini unashindwa.
You wish to stop, but you can't.
Unatamani kuacha kuvuta sigara lakini unashindwa.
You wish to stop smoking, but you can't.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru hali hiyo, hiyo nguvu iliyokaa kwenye moyo wako inayokusababisha kuvuta sigara, ninaikemea kutoka sasa.
In Jesus Christ's name, I command that situation, that power sitting on your heart, causing you to smoke, I rebuke it from this moment.
Haina mamlaka juu yako, iachilie kabisa kwa jina la Yesu.
It's losing its authority over you. It's letting you go completely. In Jesus' name.
Gereza lililowekwa kwenye kiuno chako,
The prison that was placed in your waist,
na watu wameshikwa na kiuno, na wengine ni uzao wao unateseka.
people are being captured in your waist. And some of them is a generation that is suffering.
Kwa jina la Yesu, unapofunguliwa na ile kiuno
In Jesus' name. As your waist is set free, and your offspring, and your chest is being set free, and your chest is free.
na uzao wako na kifua chako kinafunguliwa, na kifua chako kinafunguliwa. Nguvu za adui zilizokaa kwenye kifua na kusababisha uzito na maumivu na vitu kama mishale inachoma kama sindano, ninakuhamisha wewe adui.
The power of the enemy sitting on your chest causes the heaviness and the pain and the things like arrows poking you as a sharp. I shift the power of the enemy.
Achilia mwili huu, achilia kifua hichi.
Let go of this body. Let go of this chest.
Huu ni mwili wa Roho Mtakatifu.
This is the temple of the Holy Spirit.
Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu.
This is the temple of the Holy Spirit.
Achilia watu wa Mungu.
Let go of the people of God oppressed.
Roho hiyo ilitengenezwa ukasababishwa watu kukusahau.
That was caused by the enemy for you to be forgotten.
Ukasahauliwa na baraka, ukasahauliwa na mali, ukasahauliwa na furaha.
You are forgotten by joy, blessings, and the wealthness.
Katika jina la Yesu, wote waliokusahau hiyo roho inaondoka, watakukumbuka.
In Jesus' name. The people that are forgotten, that spirit is living and they're going to remember you.
Ninaamuru wakukumbuke kutoka sasa.
I command them to remember you from this moment.
Ninaamuru mji wako ukumbukwe kutoka sasa.
For your home to be remembered from this moment.
Ninaamuru baraka zako zikumbukwe kutoka sasa.
Your blessing to remember you in Jesus' name.
Ninaamuru watoto wako wakumbukwe kutoka sasa.
For your children to be remembered from this moment.
Mahali watoto wako walikofungiwa, ninawafungua watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Anywhere that your children were chained, I set them free. By the authority of the name of Jesus, I return them back home.
Ninawaita waje kwa nyumba yako. Ninawaita waje kwenye baraka zako.
I call them back home.
Ninawaita waje wakiwa na baraka.
I call them back home with a blessings.
Ninawaita wakaolewe.
I call them back to be married.
Ninawaita wakaoe.
I call them back to be married.
Ninaita watoto wako wakastawi kama mtende jangwani.
I call them back, your children, to thrive like how God will.
Na haribu ukame juu ya nyumba yako.
I destroy desert in your home.
Na haribu ukame kwenye nafsi yako.
I destroy dryness in your home.
Ninatamka kustawi.
I speak thriving.
Ninatamka kustawi
I speak thriving in your heart.
na mateso mwisho
And torment, this is final.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Na kila aina ya mateso iwe mwisho na kuweka huru.
And every type of torment, today is a final. I set you free.
Natamka furaha kwako.
I declare joy over you.
Ninaita yakakujilie yote ambayo uliyatamani.
I call everything to come to you, any wish you had.
Kutoka sasa changamka, maana uko huru.
From this moment, but be happy Because you're free.
Changamka, viungo vyako vimefunguliwa.
Be happy because your joints have been set free.
Changamka sasa, uko huru.
Be happy because you're free.
Kuna mtu anasumbuliwa na sukari
As we're singing these songs, there is someone suffering from diabetes.
na imekuwa inakudhoofisha, unakosa nguvu.
And it has been weakening you that you lose strength.
Mungu anamponya mtu mwenye kisukari
And God is healing the person with a problem of diabetes.
na anakuponya sasa hivi
And is healing you right now.
ndani ya tumbo lako.
There is someone inside of his stomach.
Naona Mungu ananiambia angalia hii kitu.
God is talking to the man of God, showing that thing.
Ninaona kwenye tumbo lako,
He see in the stomach of someone,
ninaona utumbo moja miwili imeunganishwa pamoja,
he sees the two liver inside joined together, and they have a padlock.
alafu ikafungiwa kufuli. Hii ni katika roho, lakini katika mwili, kwa sababu ya mbano huo, tumbo lile linajaa, linavimba,
This is a spiritual thing. But physically, because of that tightness, that stomach is swollen.
na wanasema kuna tatizo ndani ya tumbo.
And they say there is a problem inside the stomach.
Ninapoongea na wewe sasa, Mungu anaondoa lile kufuli,
As I speak to you right now, God is removing that padlock.
linaondolewa, ni hiyo kufuli inaondolewa,
That padlock is being removed.
na ninaona inatolewa, na kila utumbo unarudishwa nafasi yake.
And the man of God see that taking out. And everything is being back to normal.
Na Mungu ananiambia nikutangazie,
And God tell him to declare to you.
haijalishi wamekuambia una uvimbe, haijalishi wamekuambia una kansa, Mungu anaambia kila kitu kinaenda kunyauka.
It doesn't matter they told you you have tumor. It doesn't matter they told you you have cancer. God say everything is going to dry.
Huo mlango nafungwa sasa
That interest is being shut right now.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Jesus.
Yes.
Jesus.
Yes.
Kila mtu aliyefungwa na hilo kufuli la ulimwengu wa roho
Everyone that is in chain by that padlock spiritually, God is setting you free.
unafunguliwa. Waliofungwa mfumo wa tumbo na kiuno,
The one that they have been chained, the system of the stomach is chained.
wengine wamefungwa uzao wao,
Some is a offspring that is chained.
wengine wamezaa lakini wamefungwa watoto wao wasiendelee,
Some, they have children, but their children have been chained not to have progress.
watoto wao hawaambiliki na hawakai na hawana makao,
The children, they don't have where to abide, or they don't listen.
wengine hawaoi wala hawaolewi.
Some, they don't marry or get married.
Bwana anaambia anafungua hilo kufuli na wale watu wanakwenda kuwa na njia njema.
God is telling the man of God that he's opening the padlock and people are going to have a good way.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo la hai.
Receive it in Jesus' name.
Ni jioni yako ya ajabu sana katika jina la Yesu.
It's your wonderful evening in Jesus' name.
Kila mmoja kutoka sasa
Everyone from this moment,
unasafishwa kabisa kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama,
you'll be cleansed, both spiritual and physical.
na msiba wako na mateso kuanzia sasa yameondolewa. Wewe umesafishwa, uko huru.
And there's a torment and your grieving have been cleansed and you're free in Jesus' name.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Mungu ni mwema.
God is good.
Usijihukumu tena.
Do not condemn yourself.
Wewe ambao ulikuwa umewahi kufanya mambo ambayo sio sawa,
To you that you have done some things that were not okay.
au uliwahi kunena maneno na yakawafikia walengwa, maneno mabaya,
Or you once spoke bad words and they reached to the people.
Mungu ameniambia kwa sababu umejutia na kutubu kutoka moyoni, ameachilia damu yake imekutakasa.
God speaks to the man of God. He say, because you repent from your heart, you have released his blood and now you're clean.
Na wewe uliotamkiwagwa ama ukayajua maneno uliotamkiwagwa
To you that you be uttered bad word and then you know the bad word that were uttered for you.
na moyo wako ukapata moyo wako ukapata kama injury, moyo wako ukaumia.
And then your heart was hurt.
Mungu ananiambia amepitisha damu yake, usikumbuke tena, wasamehe na waachilie.
God says, he have released his blood, now forgive and forget.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in Jesus' name.
Nafungua njia zako zisifungwe tena katika jina la Yesu.
I Open your ways not to be shut ever again in Jesus' name.
Kwa sasa baadhi yao hauoni njia, hauoni maisha haya utayaweka wapi. Ni kama umefika njia panda. Mungu anaambia anafungua njia yako katika jina la Yesu.
For some, they have reached to the end, they don't see more way. It's like they're in the junction. God says He's opening a new way in Jesus' name.
Na ukasoma lile neno la Maombolezo sura ya 3 ambalo linasema ni rehema za Bwana kwamba hatuangamii.
Go read the book of Lamentation chapter 3 that it says, it's by the grace of God that we are not perished.
Wewe ambao ulikuwa huoni njia na ni kama umefika njia panda na ni kama huna akili, kumbe una akili lakini mambo yamechanganya. Bwana anaambia la kwanza amekutakasa, ameachilia damu yake. La pili amekwambia hivi, anafungua njia. Na ukasoma kitabu cha Maombolezo sura ya 3, kuna mstari hapo chini inasema ni rehema za Bwana ya kwamba hatuangamii.
To you that you have reached to a point, you have confusion over life, you see things are not moving, and God said first He have allowed His blood to clean you, and then now He's going to open a way. But also read the book of Lamentation chapter 3. There is a verse says, it's by the grace of God we are not perished.
Na utakapoona njia Mungu anatumia wanadamu, utakapoona njia anamsababisha, usije ukasema ni akili zako wala nguvu zako. Endelea kumnyenyekea ukitambua kwamba ni Mungu pekee amekutendea.
And when you see God open the ways, use people for your sake. Do not praise yourself. Keep on humbling yourself and give glory to God.
Na wewe uliokuwa na mateso, wewe yameondolewa.
And to you that came here with persecute, God have removed it.
Na wewe uliokuwa unatishiwa na uvimbe na mauti, mauti imeondoka.
To you that you were threatened by tumor and death, the deaths have departed.
Asante sana, Mungu akubariki.
Thank you so much and God bless you.